Mimi nafanya kazi na shirika la KEPHIS. Maana ya KEPHIS ni Kenya Plant Health Inspectorate Service, shirika la serikali ambalo linakadiria ubora na afya ya mimea na kuhakikisha kwamba pembejeo ambao ni agricultural inputs ziko zinafaa kwa ajili ya kilimo. Mahali tulipo ni shamba ambalo tumeweka kama shamba la kielelezo kwa ajili ya kuwafunza na kuwaelimisha wakulima jinsi ambavyo wanaweza kulima kilimo bora ambacho ni kilimo kinachoweza kuwaletea faida kwa ajili ya chakula na pia kwa ajili ya kujinufaisha katika uchumi katika maisha yao. Manake kwa sasa kilimo ambacho tunahimiza ni kwamba wakulima waweze kutoka kwenye kilimo ambacho ni cha kujitosheleza tu maisha katika chakula, lakini kuingia katika kilimo ambacho ni cha biashara.
Hii shamba tumeanza kulima tangu mwezi wa Januari mwanzo mwanzo, ni tukiwa pamoja na watu wa KEPHIS, na nashukuru kwamba nimejifunza mambo mengi kuhusu ukulima wa mazao ya kawaida tu kama mahindi, kunde, watermelon, mtama, vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo sisi tunaweza tukapanda. Waje hapo mwanzo sio kwa si wakulima, lakini sisi ni wakulima, lakini tulikuwa tukipanda tu vile local, lakini sasa hii nimejifunza upanzi ule wa kisawasawa kulingana na spacing nzuri, na unatumia certified seeds, yani zile mbegu bora na madawa na timing ya wakati wa kulima. Alafu pia kama una uwezo wa maji pia unaweza tumia maji, na kama hauna pia wakati wa mvua pia kama umefika unaweza ukajisaidia nayo. Hivi sasa pia kwa vile haya maonyesho, shamba ya maonyesho iko hapa, ningependa kuambia vijana pia wao wakuhudhuria hapa. Mimi niko hapa shambani, wao wakija wakijifunza jinsi ya kulima. Mimi niko na ujuzi, nimejifunza zaidi kutoka kwa watu wa KEPHIS. Kwa hivyo naweza nikawaelezea mambo mengi kuhusu ukulima.
Nasari ambayo tuko nayo sasa hivi hapa tuko na cashew nuts na tunatarajia kuweka vitu nasari nyingine zaidi, lakini sasa hivi tumeanza na cashew nuts kwa sababu kila region iko na mmea wake ambao unafanya vizuri zaidi. Region yetu ni cashew nuts na passion, yellow passion, huku Coast Province inafanya vizuri zaidi, na hii ni mimea ambayo inahitajika na iko na faida, sio kuweka nasari, sio mbegu yenyewe ikitoka, sio mazao yake yote yako na faida.